Mheshimiwa ambaye kwa kiti chako sasa hivi umebeba ofisi ya COMIBU katika hifla hii, Kadhi wa Jamii ya Kiislamu Burundi, waheshimiwa ndugu zangu mashekhe, wakiwemo pia mashekhe wajumbe wanaowakilisha nchi ya Masri katika ardhi hii, waheshimiwa mahujaji wake kwa waume wa mwaka huu na wale wa miaka iliyopita kule nyuma, nirudi tena kusema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waheshimiwa, nitalianza neno langu kwa kuitambulisha ofisi. Ofisi ina wajumbe mbalimbali, lakini wapo wale wa bodi ya mwanzo kabisa katika kupanga mambo na kuyapangua. Nikiwa kichwa ni mimi, nimerithi kiti hicho baada ya kumpoteza kiongozi namba moja ambaye ni ndugu yetu Mzee Juma Idi maarufu Sokolo, aliyemuitika Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mie nilikuwa naibu wake kwa muda mrefu, sawa na sheria za ndani za ofisi nikalazimika kupanda rasmi kwenye nafasi yake. Katika vikao kama hivi tutakuwa wezi wa fadhila kama hatukumkumbuka. Tunasema Mwenyezi Mungu amuondoshee adhabu za kaburi, amuweke pema kule alipo. Ofisi ni mimi kiongozi kwa sasa, lakini ninaye naibu wangu ambaye ni Mzee Abasi Hussein yupo hapa. Nitamuomba asimame aje tu kuchukua microphone na kukutoleni salamu. Huyo ndiye naibu wangu katika ofisi nzima ya hija.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baada ya naibu, tunaye katibu mkuu wa ofisi ambaye ni Haji Kasim, yupo hapa, anahusika na mambo ya administration ndani ya ofisi na kuyaweka mambo mbalimbali sawa sawa. Karibu Haji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baada ya katibu, tunaye muhusika wa mipango mizima ya hazina ambaye ni Sheikh Abdi John. Ameniomba niwaone viongozi wa Binti Bilali na kumtakia radhi. Kuna yale ambayo kidogo yamemfanya akose kuwepo katika kikao hiki. Kwa hiyo kama nilivyosema, ofisi inao wajumbe mbalimbali, hao nadhani watakuwa wanatosha kwa kiasi fulani. Maneno yangu hayatokuwa marefu sana, ni kwamba tumshukuru tu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyosomwa hutuba ya makaribisho ya kiongozi wa Binti Bilali Burundi kwa sasa hivi, Mheshimiwa Kadhi na baraza zima la COMIBU hapa Burundi. Tunayo nafasi nzuri ndani ya Wizara ya Haji na Umra. Nchi ni ndogo, raia wake idadi ndogo, inaongoza kwa idadi ndogo ya mahujaji duniani, lakini imekuwa maarufu sana, na hii ni kutokana na umakini katika kazi zake. Ripoti haikukosea kusema mwaka huu tulikuwa wa 9 duniani. Ni jambo ambalo ni hadisi ukifikiria hali ya uchumi wa watu, mazingira mbalimbali. Hija ni ibada inahitaji mapesa kwa mapema sana. Utajiuliza watu walikimbia mbio za namna gani mpaka kuichukua hiyo nafasi. Wa 9 duniani, bali kuwa wa kwanza Afrika. Tunaipata hiyo nafasi nikiwa Dar es Salaam, 8 usiku, simu ya kwanza kuipokea ni simu ya viongozi wa Uislamu Tanzania. Ndiyo simu inanguruma, ninaitika, anajitambulisha na kunambia hongera sana Burundi kutubeba Afrika. Kuna nini mheshimiwa? Ananiambia tazama katika mtandao mambo yamo wizarani, na kuja kukuta nafasi hiyo ya 9 duniani ambapo ni wa kwanza kwa Afrika, Burundi. Hii ni nafasi nzuri sana. Burundi imechukua nafasi nzuri ndani ya wizara. Wako vijana mbalimbali tunatumika nao kazi hizi. Ukimtembelea kijana anaitwa Lwano, barabara ya 8 namba 27, yupo pale kwenye ofisi yake. Alitafutwa, lakini hao wanaomtafuta ni wahusika wa ofisi ya Hija Congo Brazzaville ambao wana mahujaji zaidi ya 700. Katika kutekeleza mambo yao na Wizara ya Haji, Wizara ya Haji iliwaambia hayo yote mnatuuliza na kutaka kupata njia, tunakupeni ofisi ya Burundi, wasilianeni na uongozi wa Hija Burundi, utakuelekezeni njia ya kufanya ili mfikie kupata visa. Hiyo ni nani ya Congo Brazzaville walitutafuta na kupata mwangaza, tutembee vipi na tupite wapi, Wizara ya Haji imetutuma kwenu. Hii ni rekodi nzuri kwa Burundi. Mahujaji tulikuwa nao wa hija walishuhudia, wale ambao waliyashuhudia. Tumefanya vikao na Wizara ya Hija kuja kututafuta mara tatu, mara mbili hotelini na mara moja mahujaji walishuhudia wanatukuta mwenye hema za Arafa. Nchi ndogo, idadi ndogo, lakini walijihimiza sana kulingana na umakini wao wa kazi, namna gani wameendesha kazi zao kufanikisha hija 2024. Mheshimiwa Kadhi, hija mwaka 2024 kama kawaida ya hija zingine haikuwa nyepesi, na hasa jamarati ya tarehe 11 ilikuwa ni ngumu na nzito mno, ambapo kulikuwa sababu ya maafa mengi. Na baada ya hiyo jamarati, wizara ilitoa karar kufunga kabisa jamarati mida ya baada ya dhuhuri. Dunia nzima hakuna kwenda jamarati baada ya dhuhuri kwa jua kali, na kuifungua mida ya jioni. Tunaishukuru jamii ya Kiislamu Burundi. Nilipokea mawasiliano kwa Mheshimiwa Mufti baada ya kuziona jeneza nyingi, akitaka kujua mahujaji wa Burundi wakoje hali yao. Tunaishukuru sana jamii kufuatilia hali hiyo. Tunashukuru pia Mheshimiwa Balozi Sheikh Isa Nambuka ambaye alikuwa ni balozi akajikuta mpaka sasa bado damu inampelekea kujali raia wake, ndugu zake. Alikuwa karibu pia na sisi kujua hiyo hali ya jua wanaendeleaje mahujaji wa Burundi. Mwenyezi Mungu awalipe kheri kwa hilo. Lakini pia shukrani zetu za dhati na za kipekee ni kwa mheshimiwa mdogo wangu Dokta, nitamwita baadaye atakuja kutoa salamu, Dr. Sudi ambaye tulishirikiana naye kwenye msafara wa hija kama daktari wa mahujaji. Ni mara ya kwanza Burundi kuboresha kitu kama hicho. Alikuwa ana chumba ndani ya hoteli ya mahujaji, umo anawapokea wagonjwa, ni zahanati imeenea kabisa. Mahujaji walimtembelea kwa muda wote, aliutoa wakati wake, alijinyima usingizi na kutulia akiwapokea mahujaji kwa kushtakia matatizo yao ya afya mbalimbali. Tunasema Mwenyezi Mungu aweke hizo juhudi kwenye mzani wa mema yake siku ya Kiyama. Ni moja ya maboresho ambayo ofisi ya hija iliyafanya ni hayo, kusafiri na daktari. Lakini pia waheshimiwa viongozi, ni mengi maboresho kadhaa ambayo tuliyafanya, ikiwemo pia inaeleweka miaka nenda miaka rudi, Burundi walikuwa wanaanzia hija Maka, Wanamalizia Madina, lakini mwisho kwenye tamati wanatoka Madina na kusafiri kurudia Jeddah kwa kuondoka kuja Burundi, kilomita zaidi ya 400 na kidogo. Wanafika Jeddah wamechoka, tabani. Maboresho ambayo yalifanywa na ofisi kwa mwaka huu, tuliona kwa nini tuwarudishe Jeddah kama wanamaliza Madina, kwa nini tusifidie gharama zile na waondokee Madina? Hilo tulilifanya na likawezekana. Walitoka hotelini Madina wanakwenda uwanja wa ndege Madina, mwendo wa dakika 15 20 wamefika uwanja wa ndege. Kwa hiyo wakafika, afya yao bado iko sawasawa. Ni miongoni mwa maboresho ambayo ofisi imeyafanya hayo. Kama vile katika ofisi tunafikiria kwenda mbali zaidi, mwendo ule kutoka Maka kuja Madina kilomita 500, masaa 6 barabarani. Miaka ya mbele biidhnillah, ofisi inafikiria kuwatoa mahujaji Maka na kuwapeleka Madina kwa kutumia treni badala ya basi. Badala ya masaa 6 watakuwa wamechukua kwa treni lile la umeme saa 1 na dakika 20 tayari wameingia Madina. Yote yanawezekana, penye nia njia inapatikana. Kwa hiyo waheshimiwa viongozi, Burundi nchi ndogo, idadi ndogo, lakini sasa Wizara ya Haji na Umra Burundi ina nafasi nzuri sana sana sana, na mawasiliano yanaendelea mara kwa mara, na leo asubuhi tulikuwa kwenye mawasiliano na tayari kazi zimeanza kwa kuweka baadhi ya vitu sawasawa. Ni jambo la kushukuriwa kuona kuna nchi zina mahujaji 6,000 7,000, Burundi na mahaji wake 70 60 inaingizwa ndani ya hao vigogo na kujaribu kutoa ushauri wake na fikra zake kuhusu kuboresha hija kwenye wizara nzima ya Haji na Umra. Kwa kifupi, waheshimiwa, alhamdulillah, yote hayo kuyafikia si mbinu za ofisi, hapana, lakini ni mipangilio ofisi inapanga. Nyuma ya ofisi zinakuwa dua zenu zinashindikiza hayo. Tunakushukuruni. Mwenyezi Mungu bila shaka atakuwa alizipokea dua zenu mpaka Burundi kuichukua nafasi kama hiyo. Ninamalizia nikirudi tena kwa mheshimiwa ndugu yangu Dr. Sudi, ameyafanya mambo makubwa, amejitolea kwa kiasi kikubwa. Muda unakaribia mwezi mzima hayuko kwenye ofisi yake kikazi. Kuna watu wanamuhitaji, kuna mapato bila shaka yangeingia, lakini yote hayo aliyaacha, akasema nashirikiana na msafara wa mahaji. Mahaji wote waheshimiwa viongozi wamerudi salama. Kwa siku ya juzi tulivyofika Addis Ababa kwa kuondoka kuja nyumbani, ndiyo ilionekana mzee wetu mzee Bakari, baba yake mzazi Sheikh Jawabu, uwanja wa ndege ilionekana azuiliwe. Si kwamba afya yake ilikuwa mbaya, hapana, lakini taratibu za ndege ilionekana mzee, kwa nini anapelekwa mpaka mwenye mlango wa ndege na beskeli, atakuwa na tatizo. Kumbe acha arudi mjini tukahakikishe vipimo vyetu vya Ethiopian Air kwa kumruhusu kusafiri. Kwa hiyo alirudi mjini, tuliondoka tukaja. Miongoni mwa maboresho ya ofisi ya hija hilo likiwemo, ilikuwa mmoja kati yetu abaki tena Addis Ababa kubaki na mzee, lakini alibaki pale na dakta bila kuombwa. Dakta alifahamisha hii ni kazi yangu, acha niwe karibu na madaktari wa hapa Ethiopia kuhakikisha afya ya mzee. Kwa hiyo dakta alibakia naye Ethiopia, na mpaka jana ndege ya Ethiopia iliweza kuwaleta, wakawa wamefika, mzee yuko salama kabisa. Mwenyezi Mungu ampokelee hija yake. Nitakuwa mwizi wa fadhila, waheshimiwa viongozi, kama nitakuwa sijaitumia fursa hii kuwashukuru wajumbe katika mahujaji, ambapo hija yetu miongoni mwa historia kubwa 2024 ni hija imeshehena mahujaji kutoka pembe mbalimbali za dunia. Walikuwa mahujaji kutoka Burundi, walikuwa mahujaji kutoka Australia, wamo mahujaji kutoka Sweden, wamo mahujaji kutoka Belgika, wamo mahujaji kutoka Amerika, wamo mahujaji kutoka Canada. Kwa hiyo ilikuwa ni hija kwa kiasi fulani ya mfano, ambapo kila pembe la dunia tulijikuta tuna mwakilishi. Zuri zaidi katika hija, hao nawasikia ili tustaajabisha kuona Burundi tuna asili ya malezi. Kila siku ninazungumza Burundi tuko vizuri. Ni ile mtu anapokuwa ndani ya neema haioni mpaka itapomtoka, lakini Burundi bado kimaadili na malezi tuko vizuri. Tusimame tu sawa kwenye safa ya dawa, tuepuke dawa za kuwafukuza pembeni watu ambao tayari wako vizuri, wana matatizo ya kibinadamu, ilibidi kuyaweka tu sawa. Hawa vijana sawa na kutoka ukoo, nimekueleza, huwezi amini Mheshimiwa Naibu Mufti, Mheshimiwa Kadhi, mimi nasema walikuwa ndio maboi wa mahaji. Kwa hiyo lugha ninaitumia, maboi wa mahujaji kwenye hija yote zima, sawa wadada wa kike au wale wanaume, walizifanya huduma kubwa sana, kubwa sana. Kama ningekuwa ninatoa zawadi, basi mmoja katika wawakilishi kwa wanamume ningetoa zawadi nikampa ndugu yetu ambaye anaitwa Salum Daudi kutoka Amerika, ndio na bodi lake, wakina Sheikh Achen, wakina Sheikh Moji na kadhalika, na hivyo wengi tu walikuwa ni maboi wa mahujaji. Hakukuwa kuinua mabega kusema mimi Amerika, mimi Australia, mimi Canada, au walikuwa ni vijana wa kupigiwa mfano. Kule kwa wakina mama pia palikuwa wadada wa kupigiwa mfano, dada wa kupigiwa mfano kutoka Ireland, wakina dada Ashura Safia na wengine. Tunasema Mwenyezi Mungu wote akulipeni kheri. Hija akiulizwa ibada yote kielimu, vipi ibada yangu imefika kwa Mwenyezi Mungu? Hakuna shekhe atakwambia ibada imefika, hakuna. Lakini ulivyoitekeleza, ulifanya hiki na hiki na hiki, ndiyo atakwambia ni sahihi. Sahihi na kukubaliwa vitu viwili tofauti. Jambo lako ni sahihi, lakini kukubaliwa anajua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia, ndio ujumbe wangu ningeacha kwa mahujaji. Wanasema wanazuoni wetu walitusaidia wakasema, alama ya matendo kukubaliwa ni mtu kuwa mzuri zaidi tofauti na alivyokuwa kabla ya kile kitendo. Hiyo ndio alama ya kukubaliwa. Wakatoa hivyo, mtu kujikosoa kuwa mzuri zaidi kuliko pale nyuma kabla hajaingia ndani ya hicho kitendo. Hii ni dalili ya kuwa ibada yake itakuwa ina nafasi kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuhakikishe matendo yetu baada ya hija yako vizuri, tunaboresha amali zetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala vizuri. Ni moja miongoni mwa kielelezo wanazoni wakafahamisha alama ya matendo kukubaliwa. Namalizia taasisi zima ya Binti Bilali, Mwenyezi Mungu akulipeni kheri kazi hii kubwa ambayo mmeifanya. Sisi kama ofisi tumefanya tu, tunakimbia kimbia huku na kule, lakini amekupeni ile ilham ya kuona kuwa hawa wanatumika, wanafanya kazi. Acha tuandae angalau kikombe cha kahawa tuweze kuitumia fursa ya kushukuru hata hizo kazi wanazifanya. Kwa niaba ya ofisi mimi ninasema Mwenyezi Mungu akulipeni kheri kwa hilo. Mwenyezi Mungu aboreshe taasisi yenu, hali Burundi ifikiwe kama ujumbe ameutoa Mheshimiwa Kadhi hapa. Kesho kesho kutwa tujikute tuko kwa pamoja na juhudi zote zinafanyika kwa pamoja. Insha Allahu Taala, nitaomba nisimamie hapo nikikushukuruni wajumbe wote mumehudhuria. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakini kabla kabisa sijaacha microphone, sidhani kama ratiba walikuwa wamemuweka dokta wangu Sudi, ningependa aje atoe salamu. Wameniruhusu, wanasema asimame aje na atoe salamu.
Kiumri ni mdogo, lakini ndani ya jamii ana mchango mkubwa, na ndio kiongozi wa hospitali ambayo tunaiona barabara ya saba inaitwa Shifa. Kwa hiyo aliitupa hospitali na kushiriki na sie kwa msafara wa mahujaji. Ndio.
Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Shehe nafikiri ashanitambulisha na wengi wananijua. Wengi hapa naona ni wazazi wangu, dada zangu, kaka zangu, mashehe wangu na ndugu zangu wote, waheshimiwa ambao wanaongoza jamii ya Waislamu Burundi, waheshimiwa mashehe mbalimbali. Ilikuwa ni fursa kubwa kwetu sisi kama madaktari pia Waislamu, kwa sababu tumeenda kama madaktari, lakini tumepata fursa ya kuifanya ibada ambayo ni muhimu, na ikazingatiwa kwamba tulikuwa tukitegemea kwamba tunaenda kutibu watu ambao wana matatizo labda ya sukari, presha na nini, lakini tukajikuta kumbe ni hali tofauti kabisa. Ni mafunzo makubwa tuliyoyapata katika elimu zetu na kuyaona makubwa zaidi katika yale ambayo Mwenyezi Mungu anayafanya. Mtu ambaye alikuwa utegemea, unaona anatembea kilomita zaidi ya 60 kwa siku 4 na miguu. Tulikuwa pale kama kuwashauri, kuwakumbusha na kuwapa motisha, lakini kwa ufupi ni kwamba tumeshukuru sana hii fursa. Ni kweli ilikuwa ni fursa ngumu, lakini alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu ndio mjuzi zaidi na anaona nia ambazo watu walitumika nazo. Tunashukuru idara zote, sana sana Sheikh Jamal na idara yake kuweza kutupa fursa hii pia. Inshallah tuko pamoja kwa yote na hata kwa siku za mbele, hata pakihitajika ima mimi au mwingine kuweza kushirikiana kwa haya inshallah. Nashukuru sana. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Sudi atakuwa ameoa na nadhani mke wake atakuwa alikusha hiji, hajahiji. Basi Mwenyezi Mungu ajalie inshallah hija zijazo dokta afanye hija akiwa na mke wake. Karibu.
Insha Allah taala, na mimi najitolea kwa.